Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Jathiyah: thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a, ila akhir al-aya. Ukisoma katika Qur'ani utakuta anatajwa mama mmoja maarufu kwa jina Imraatu Imran. Mama huyu inasemekana ndiyo mama yake Bi Maryam, na Bi Maryam ndiyo mama yake Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Ndani ya Surat Ali Imran Mwenyezi Mungu anaanza kueleza kuwa yeye ana kawaida katika ulimwengu kwa karne na karne, au kwa kila muda ama kwa kila jamii, huwa anaamua kuchagua watu, anawachagua wale wanakuwa ni viongozi ama wasimamizi wa mambo yake yeye Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kawaida yake sehemu yoyote, ima ndani ya familia, ima ndani ya mtaa, mpaka nchi, mpaka ulimwengu mzima, huwa Mwenyezi Mungu ana kawaida kuchagua watu wa kusimamia mambo yake. Amemchagua Nabii Ibrahim, amewachagua akina Adam alayhi salam na wengineo, lakini mbele ndio akasema idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Mwenyezi Mungu anamtaja huyu kama ni mmoja katika watu walioteuliwa na yeye. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh qalat imra'atu Imran, kumbuka aliposema mwana Imran au binti wa Imran, mwanamke wa Imran, Rabbi, e Mola wangu, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, mimi nimeweka nadhiri kwa huu ujauzito nilioushika, hiki kitoto kitakachozaliwa na kitoa rasmi kwa ajili yako. Fataqabbal minni, e Mola wangu nikubalie. Innaka anta samiul alim, hakika yako wewe ni msikivu na pia unajua mpaka dhamira yangu ya ndani. Mama huyu kashika ujauzito, neno lake anasema Rabbi inni nadhartu, hakika mimi nimeweka nadhiri. Inni nadhartu laka ma fi batni, nimeweka nadhiri kwa ajili yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiki kilichokuwa ndani ya tumbo langu, kwamba hiki muharrara na kitoa rasmi kwa ajili yako, fataqabbal minni, nikubalie. Mwenyezi Mungu anaendelea kuhadithia, falamma wada'atha qalat, alipokuja kuzaa akajikuta kazaa mtoto wa kike. Wote tunakubaliana, mtu akisema bwana, mtoto huyu nataka awe mhudumu wa jamii, akili ya haraka kabisa itakuwa inakwenda kwa mtoto wa gani? Wa kiume tu. Lakini ikawa kinyume, falamma wada'atha, alipomzaa kazaa mtoto wa kike, akasema inni wada'tuha untha, e Mola we, Nimezaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi kile alichokizaa, lakini katika ule ubinadamu sema Rabbi, yani fikra zangu, mawazo yangu kwamba mtoto huyu nataka nimtoe nimweke kwa ajili yako wewe, asimamie mambo yako katika ulimwengu, lakini nimepata mtoto wa kike. Wallahu a'lam bima wada'at walaysa dhakaru kal untha, mwanamume sio kama mwanamke na mwanamke sio kama mwanamume. Lakini wa inni samaituha Maryam, lakini mimi nimemwita huyu anaitwa Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim, lakini ninakuomba Mwenyezi Mungu mlinde mtoto huyu, mlinde na sheitani mlaaniwa. Ya Rabbi, nikubalie dua langu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea tena kidogo akasema, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria kullama dakhala 'alayha Zakaria almihraba wajada 'indaha rizqa. Mwenyezi Mungu akamkubalia dua yake huyu mama. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, Mwenyezi Mungu akamkubalia tena kwa kabuli ya sawa sawa nzuri vile anavyotaka yeye. Wa ambataha nabatan hasana, na akazalisha kutoka kwa huyu dada huyu akazalisha zalisho lililokuwa bora. Wakafalaha Zakaria, na Zakaria ndio alikuwa mlezi wa mtoto huyu. Hapa pana kisa kidogo. Yule Imraatu Imran alikuwa katika watu wakubwa wacha Mungu. Sasa waliposikia kajifungua na mama alitoa nadhiri kwamba mtoto yule atachukuliwa atapelekwa msikitini, kwa sababu malezi yote hayo anayotaka yeye awe mhudumu wa dini, hawezi kupata uhudumu wa dini sehemu nyingine isipokuwa msikitini. Sasa hivi imekuwa tofauti misikiti yetu sisi na ya enzi hizo. Kapelekwa yule. Sasa alipopelekwa kipindi kile, msimamizi wa dini alikuwa Nabii Zakaria. Basi kwa kuwa yule mama ni mtu mkubwa, basi kila mwenye nacho alimgombania mtoto yule, akamgombania. Mwisho mambo yote akasema, basi Zakaria, tupe muongozo, tunafanyaje? Akasema basi nimeelekezwa kila mmoja achukue bua, aeke alama yake, twendeni kwenye mto, halafu tuingize kwenye ule mto. Bua litakalozama basi ndio atachukua mtoto, au bua litakaloleta maajabu tu kati ya hapo ndio huyo mtoto wake atamlea yeye. Basi unajua matajiri wenye uwezo wakachukua, watachukua wao. Basi kila wakafanya mara tatu, bua la Zakaria likafanya ndio liloleta maajabu likashinda. Mtoto sasa anapelekwa kwa Zakaria, rofa hana kitu. Lakini yote ulinzi huu unatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mama alisemaje? Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, nimeweka nadhiri mtoto huyu kwa ajili yako Mungu. E Mwenyezi Mungu, mlinde na shetani. Basi kila pirika zilizofanywa na watu wenye nguvu, wenye pesa, wenye kila kitu, Mwenyezi Mungu anasema mtakaoenda huko mkamnyweshe pombe, huyu nimemkubalia dua yake, huyu haji kwenu. Akaenda kwa Zakaria. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wakafalaha Zakaria. Zakaria ndiye aliyemlea. Alipomlea, alipofika umri wa kisichana, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila Zakaria akiingia kwenye kile chumba cha yule Mariamu ambayo sehemu yake anafanya ibada, anakutana na vyakula, tena vyakula ambavyo havipo katika msimu ule. Kwa mfano sasa hivi mananasi hakuna, ndo anakutana na nanasi. Machungwa labda hakuna, ndo anakutana nayo. Zakaria akaanza kupata wasiwasi, msichana kidogo, alafu kwa sababu wale wazinzi Katika moja ya fani yao wao wanacheza na fursa. Tizama mtoto anapenda penda nini? Utakuta tu wewe unaacha kupeleka ubuyu nyumbani, unamkuta kidume kinatoa ubuyu, ndio kashaharibu kila kitu. Wewe kila unaweza nakupa kila kitu, unakosa nini? Ubuyu huu. Yaani ukosa hapo tu. Kwa hiyo Zakaria akaona hapa pasiwe na shida, kwa sababu matunda haya hayapo, halafu huyu anayapata. Itakuwa kuna mtu anaweza akawa anasafiri mpaka Kimanzichana kisha anapata tu tunda hili.